Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Update na taarifa kutoka katika mtandao wa kijamii wa Instagram wa klabu ya Yanga. Wamesema kuwa klabu ya Yanga imeshtushwa na kusikitishwa na tukio la kushikiliwa na kuhojiwa kwa mmoja wa maafisa wetu katika kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam jana Novemba 11 kwa tuhuma za upangaji matokeo. Tukio hili linasikitisha kwani linatoa ishara kwamba kuna malengo na mipango ovu ya kuichafua klabu yetu pendwa na mfanyakazi wetu, lakini pia kuliweka soka la Tanzania katika maswali. Tunapinga vikali vitendo hivyo na propaganda zisizo za kiungwana. Tunahakikisha wanachama wetu, mashabiki, wadau na wadhamini kwamba klabu ya Yanga itatoa ushirikiano kwa mamlaka husika itakayoshughulikia swala hili. Klabu inaamini kwamba masuala ya mpira wa miguu yanashughulikiwa na taasisi zinazohusika na usimamizi wa mpira wa miguu na si vinginevyo. Soka inapoteza thamani yake ya kuwa mchezo mzuri pale watu watakapoingiza mambo binafsi kwa kutumia mgongo wa soka kulipiza visasi na kuharibu thamani ya mchezo wa mpira. Imetolewa na idara ya mawasiliano na habari Young African tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2020. Kwa taarifa nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook, Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.
Ni vita ya masumbwi kati ya Tanzania na Ufilipino. Ni wakati wa kushuhudia ngumi za ufundi na akili nyingi ulingoni.
Refresh Tanzania inakutazama.
Hii si ya kukosa.